Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Hii Kenya ukora iko juu, alafu tunakuwa na joke sana. Wewe unasikia ati Kasarani Stadium, eh? Hiyo ni over 200 acres. Haina title deed. Mjamaa aje ati Kasa ina title deed aje, na hapo tumekelea ganji. Hapo kuna ma stadium, kuna maarena. Mjamaa ati hiyo area hakuna title deed aje? Abulanda. Wewe unasikia National Assembly Public Investment Committee walifanya mkutano nini na wase wa Sports Kenya officials wakiwa na banja. So wakati ya kuvutana vutana hapa wakauliza wale man rada ni gani hapa pale Kasa. Wale man wa Sport Kenya yenyewe wako na imechacha. Ikabidi wameroroa akasema yenyewe Kasa haina title deed. Na wamejaribu kuifuatilia wapi pale kwa Ministry of Land, lakini pia wanapigishwa mapii. Mjamani Bulanda. Alafu juu mjamaa.
Ati the title deed of Kasarani Sports Center is missing. It is nowhere to be found. Eh? Unalia nini? Yani, ebu just explain to us. Ati the title deed of Moi International Kasarani Sports Center is missing. Yani, ni watu huwa mnatuona kama hizi vitu zenye alishia nini anaonaga kila siku. Hivyo ndio venye mnatuona ni kama hizo vitu zenye alishia nini anaona every day. Hizo vitu zenye anaguzaguza every day. Hivyo ndio venye sisi mnatuona. Anyway, we are soon coming up with something big. Nyinyi endeleeni kupoteza ma title deed zenyu.
Tulisema hapa mtu anafanya kenye anataka kufa. Ukisikia ni kulia unataka kulia, we lia ikutoke. Lia hapo hadharani, makamasi yako toa vizuri. Hata kama utatumia kitambaa ya meza, si hatutaki kujua. Lakini mtu afanye kazi yake bwana. Kulia si mbaya, watu wanalianga bwana. Hata mimi naweza amua sahii nilie. Lakini kazi ifanywe bwana. Si ati unalia na title deed ya Kasa ipatikani. Sasa unalia aje? Tutajua aje ni machozi ya furaha ama ni machozi ya huzuni? Unajua unaweza kuwa umeona kameso bana. Kichele ya Kasa imeingia mtu wangu. Wewe nakwambia, tusipokarada. Bulana, bulana.
So guys, hot tea, hot tea. Imagine I'm just seeing right now at the Kasarani Sports Center title deed is nowhere to be found. Wametupa title. Wametupa title. Hii ni title ya ngapi bedhe tunasema imetupwa, imepotea? Na wananishangaza kwa sababu how do you misplace title ya public, oh, ni public title ya public property na zenyu hamwezi misplace? Hawa watu wako na mashamba sijui ngapi, lakini wako na titles za hizo mashamba, lakini moja ya public mnatupa title deed. Huyu jamaa akienda, tufanye audit ya every public property, every, kwa sababu iko mchezo ya tauni, mchezo wa tauni, kuna mchezo tunachezewa guys. Anyway, one of the reason we are saying one term, drain the swamp, and kindly follow me on Instagram. Also, register as a voter if you haven't. We.
Sisi tunasema namna hii, we msee, ukimaliza kulia utuambie title deed ya Kasarani Stadium iko wapi? Hatutaki we hata ukilia, Tunataka kujua title deed ya Kasarani Stadium, Kasarani Sports Stadium mahali iko. Wacha time ya kulia ijafika, ngojea huko 2027. Utuambie vizuri. Hiyo time tumekuruhusu utalia vizuri sana, lakini saa hii kwanza tuambie hiyo title deed ya Kasarani iko wapi? The buck stops at you. Tuihamwe nima bagule.
Hizi ni gani sasa surely? Moi International Sports Center where Kasarani Stadium sits. Najua kuna watu wanafikirianga Kasarani Stadium ndio Moi International Sports Center. Moi International Sports Center is the whole place over 100 acres yenye ilikuwa imekuwa put aside for the specific reason ya sports. Over 100 acres. Hakuna mtu anajua mahali hiyo title iko. Nobody. Nobody seems to know where that freaking title is. 100 acres haina title, na kama iko nayo kuna mtu ameificha chini ya mattress.
As if that's not enough, I just came across a video of Okiya Omtatah in Senate ya March this year, talking about how 6 trillion of the debt that has been borrowed into this country cannot be traced. Ha, semeni kuumwa na kichwa na roho. Ah, ah. Wacha nilale. Let's expound more on these two topics tomorrow. I need some sleep. Good night.
Hey, lakini serikali itakuja baada ya Kasongo kwenda nyumbani itakuwa na shida sana, itakuwa na masaibu mingi sana, because right now hakuna kitu Kasongo anafanya bila kupeana kitu. For example, jana Auditor General amereveal that title deed ya Kasarani Stadium ina miss. Yani ndio Kasarani jengwe, jamaa alipeana title deed ilienda. Unasikia wanajenga sijui Talanta Hela Stadium, title deed imeenda for 100 billion. Mpaka mlipe deni ya 100 billion ndio title deed itarudi. Unasikia anajenga sijui Bomas of Kenya, title deed imeenda. Eh? Unasikia saizi anataka kujenga sijui barabara gani, sijui Rironi, sijui Mau Summit Road, title deed imeenda. Eh? Yaani William Ruto, tax yenye sisi tunalipa kila siku inaenda wapi? Mpaka ukienda kwa nyumba za affordable housing zenye sisi tunajenga wenyewe na pesa zetu kama raia, tunakatwa mshahara, we are working hard, tunakatwa mshahara sisi wenyewe tuna facilitate hizo nyumba zijengwe, lakini title deed hizo plots zote zimeenda. Yaani William Ruto, wewe unataka kuuza kila kitu Kenya, eh? Kila kitu ukiamka asubuhi inaenda, eh? Kama sijui ni kujenga airport mahali fulani, title deed iende. Kama sijui ni JKIA expansion, title deed iende. Kama sijui ni Kenya Pipeline Company Limited, title deed iende. Kama ni Port of Mombasa, title deed iende. Kama ni State House, mpaka kujenga kanisa State House, title deed imeenda. Hey guys, is this guy actually serious? Hmm? Yaani kila kitu lazima apeane, apeane, iende, iende, iende. Ile serikali ingine itakuja, si itakuwa na shida sana ya kurecover hizo title deed, eh? Mpaka mnaingilia mashamba za akaunti, mnataka title deed ziende. Saizi mko na shida na governor wa Kiambu kwa sababu shamba mingi za serikali ziko Kiambu na governor wa Kiambu amekatalia title deed. Saizi mko na shida na yeye mpaka mnataka kumimpeach ndio muende na hizo title deed. Kama ni Del Monte, mnataka hiyo title deed. Kama ni Kakuzi, mnataka hiyo title deed. Kama yani kila mahali William Ruto unataka tu title deed iende. Yeah? Kama ni Eldoret International Airport, title deed iende. Kipchoge Keino Stadium, title deed iende. 64 Stadium, title deed iende. Yeah? Kama ni Zero NCPB Moi's Bridge ni expand, title deed iende. Kama ni hey, jameni, hizi title deed mtapeana mpaka siku gani? Alafu ile serikali ingine itakuja, Itabaki na nini? William Ruto, unajua hizo properties unacheza nazo ndio birthright ya Wakenya. Those are our what we call sovereign inheritance. Hizo ndio sisi Wakenya tunarithi. Sasa ukiuza kila kitu, sisi tumebaki sasa back to colonialism. Like if we have a government that does not own anything. Mpaka central bank saizi unataka kupeana title deed. Eh? Kama ni KRA umesha lease, unapeana title deed, umelease through the system. Kama ni health coverage system, SHA imekuwa leased na 100 billion, umepeana hiyo title deed hiyo kitu. Kama yani kila documentation ya any organization ya government saizi William Ruto anapeana tu, na akipata hizo pesa zote zinaenda kwa tumbo zao, tumbo zao, tumbo zao. Ndio unaona saizi wamefura, wanajifanya wamekuja na women empowerment, mnapatiwa 64 bob in the hiyo ni mabakshishi, ni matusi, ni ile mabaki mabaki mnaletewa, mnaambiwa ni kama sasa tajiri na Lazaro. Nyinyi wa raia mmekuwa Lazaro. Baada ya tajiri kushiba, anabakisha, for example, ameiba 200 billion, anawaletea milioni 20 kuwapumbaza, alafu you are there cheering and shouting. Stupid. Let's change. Let's change. Let's stop this government from selling everything, from selling our birthrights. Lazima tupiganie nchi yetu, sisi ndio tuko na lazima to make sure that as we live, ile generation inakuja, watoto ya watoto ya watoto yako wamebaki na kitu ya kujivunia kama Wakenya. If we sell everything, we lease everything, we will have a problem in future if we do not pay those debts. Hizo vitu zote zinakuwa leased, zitaenda when we default. Nimemaliza na nimeenda.
Ukimaliza kutoa makamasi, rudisha hiyo kitambaa, ni ya Mama Recho.
Sijui ni ya kiti ama ni ya kushikia masufuria huko jikoni. And after that, ukuje tuambizane hatimiliki ya Kasarani Sports Center imeenda wapi? Imepata miguu? Ni ndege mulipandisha? Ni juu ya gari muliweka vile mnapepeanga kila saa juu ya gari kusonga kusonga? We would like to know. Sawa? Toa makamasi. I also could not maintain a straight face.